Leo hii imekuwa ni heshima kubwa sana kwa Salmini kupatiwa kitu kama hichi kwenye maisha yake. Sisi ni sehemu tu ya kuwakilisha, tuko watu wengi hapa kutoka Amboni. Tuko na mheshimiwa diwani ambaye sasa hivi anaomba pia nafasi tena kwa msimu mwingine. Tumekuja naye na mbeza muda wake kuja hapa kwa ndugu yetu Salmini. Kwa Salmini, mimi naomba nikukabidhi kwa niaba ya wakazi wa Amboni, wamejichanga changa wakatafuta pesa wakasema huyu mtu anatuwakilisha vyema sisi Amboni. Kwa tunaomba tukukabidhi kwa niaba yao, hii ni heshima kubwa. Naomba wakumbuke watu wa Amboni.
Shukrani. Siku zote napenda kusema Salmini Mizinga, Amboni mbebegani. Amboni naibeba mabegani na nitazidi kuibeba mabegani, nitaifikisha mbele na nitaiheshimisha mbele, naweka hadi mbele ya Mheshimiwa Chiluba. Amboni nitaheshimisha na Amboni itajulikana na zaidi na zaidi na zaidi watu serikalini inshallah.
Na imani kubwa kwa kijana wetu kwa sababu namna ambavyo amekuwa akiwa na juhudi katika mazoezi na mara nyingi amekuwa akifanya vizuri katika michezo mingi. Kwa hiyo tunaamini kila mchezo atakaoingia basi atashinda. Ndio maana sisi wanamzizima asilimia kubwa tunamsapoti na kila mahali ambapo ataenda tuko tayari kwenda naye, na tunaendelea kumwombea Mungu. Tunaamini ya kwamba ataendelea kufanya vizuri na ataendelea kutuheshimisha kata yetu ya Mzizima kwa taifa na kimataifa kwa ujumla.
Wewe sasa mwenyewe binafsi kutoka kwenye kata yako ukiona kijana anafanikiwa kama hivi, na hapa wakati anakabidhi mkanda amesema huu ni kwa ajili yako, inakupa fahari kiasi gani? Unaona umeitumikia Mzizima kwa kiasi gani?
Kwa ujumla inanipa fahari kubwa na ninaona kwamba nami pia ni sehemu ya kujitolea katika kusapoti vijana, na pia natoa wito kwa vijana wengine waendelee kuiga mfano kwa ndugu yetu Salmini ili kesho na kesho kutwa tuwe na Salmini wengine wengi katika kata yetu ya Mzizima.
Neno lako kwa Salmini sasa huyu hapa kwa ushindi huu wa leo.
Mimi nimshukuru sana kwa kutuletea ushindi, ameendelea kutuheshimisha kata ya Mzizima na taifa kwa ujumla. Kwa hiyo nimwombee Mungu aendelee kumpigania katika mapambano mengine yanayokuja mbele yake.
Asante sana.
Nashukuru sana.